Hi guys, hope you are fine. This is Kamjoroka University. Of which tuko na jamaa hapa hamjakuwa mkimuona. Tunakuwa na yeye bado lakini yeye haingiagi kwa group sana. Anaitwa, atakuja kujisema anaitwa nani, ametoka wapi, anafanyaga nini. Juu sometimes mnatuonaga tukiwa na yeye. Wacha yeye saa hii ajiintroduce yeye mwenyewe, aseme anaitwa nani, kwa nini haonekanagi kwa group ya Cukura za Kanairo, juu sana sana haonekanagi. Haya, welcome. Ambia mafans venye unaitwa, kwenye venye unafanyaga na kwenye unatokaga na mbona uonekanagi kwa group za Cukura za Kanairo.
Yes.
Sema.
Ai, mi nashangaa sana mbona unasema sionekanagi. Mi najua naonekanaga, lakini si watu wote huwa sio watu wengi wananijua.
Mm. Eh,
Hata venye wananijua sio venye wanadhani ama ni aje.
eh.
Ah, huyu Dennis Njuguna ni bro yangu, huyu cukura ya Nairobi, lakini yeye mwenyewe atakagi ati kuoneshana yeye ni bro yangu.
Ai. Mm.
Na sijui kwa nini, na ndio maana anaendaga hivyo hadi ananifanyaga madharau, ananirusha, nikawa anataka kunirusha nje hivyo. Yaani kwa mambo yenye anafanyaga kwa harakati, kwa hiyo harakati ndio sasa ni yani ndio maana saa hii nimekuja hapa hata tu nitoboe siri tu venye inakuaga, hata mafansi wenye wananijua na wenye wanijui wajue hii siri ama ni aje.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Then wacha nikwambie kwanza, si ati nikufurahia nimefurahia.
Aya. Aha, aha. Eh. Mm.
Hapana, ukiona nimekuja hapa saa hii hata hakuna venye ati nishaienda hivyo nikafikiria nifanye venye nataka kusema leo siku ya leo ama ni aje, si ndio?
Mm. Mm. Ya fiti.
Ni ile mambo, kuna mambo inaendelea hivi, kuna si tunakuwa wira, lakini
Mm. Eh. Goja, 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 niko na swali.
niliuliza
Wewe umeamua leo ati leo umesema umetoboa siri, ndio watu wajue venye kunaenda. Of which hata mimi sijafurahi, sina furaha hata kidogo. Juu kuna venye tunapelekwa venye si poa.
Si ati
Yani wewe unakuwa unaonekana kwa kitu kulia cukura za Kanairo, saa zingine uonekanagi, si ndio?
sana.
Na leo mbona umeamua ukasema ati Dennis Njuguna anakuwa bro yako, na wakati tunaenda kwa TV, kwa television, wakati tunaitako mahali tukiwa hata na wewe, yeye akiambiwa kama ako na brother na tuko na yeye hapo, mbona hajaisema ati wewe ni bro yake?
Kwanza hilo jambo linanishangazaga sana na sijui kwa nini natakagi hata watu wajue hivyo, lakini mimi juu nilijuaga hivyo, na ndio maana saa hii mimi hata tu niseme mimi kibinafsi kuna venye tutaenda hivyo mtu akuulize Njuguna ni nani kwako.
Mm. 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 Eh.
Sasa mimi naweza tu mwambia Dennis Njuguna ni brother, anakuwa ni brother yangu.
Eh. Lakini ukisema ni bro yako mtakosana ama?
Hapana, unajua Njuguna atakagi kuambiwa, si ndio?
Eh. Eh.
Hakuna venye anataka kuambiwa, lakini yeye anataka tu asikizwe sana, ama ni aje?
Eh. Eh.
Ndio unaona tunaendaga hivyo, hata atakagi mtu hata mimi sana sana sionekanagi, lakini huwa naenda show mara mingi.
Mm.
Mimi hata ndio mimi ndio nazungukaga.
Eh. Alafu nikuulize aje? Mbona siku hizi unasema umejam? Hata pia mimi by the way mafans, mimi nimejam sana juu ya cukura ya Kanairo. Amekuwa akitutusi akituita wezi, nini story kama hizo? Yaani kwa nini atuita wezi? Yaani wewe hata yeye alikuita mwizi na wewe ni bro yake.
You just imagine.
Yaani hakutabui hata kidogo. So what happened? Njuguna cukura ya Kanairo akaanza kutuita wezi. Nikimpigia simu manze ana shida akinitusi, naona haina haja nimpigie simu. Unapigia mtu simu anaanza kukutusi, na mimi ni mzae kumuliko, na tena anaendelea kunitusi. Sasa wewe Safara Matu, mbona una jam juu?
Niseme.
Umeniambia una jam juu ya
Mimi na jam kwa sababu unasikia mtu anaanza kukutusi tu na matusi mabaya mabaya hapo.
eh, eh,
Sasa hadi mtu anajam kwa sababu kama wewe anasema wewe anakuita mwizi na akijua vizuri wewe si kuiba unaiba.
mm. Si kuiba unaiba.
Yaani hiyo hadi ni kukuharibia jina na hiyo si kitu poa.
Mm.
Hapana, hatuwezi kubali tena. Yaani tuseme tu ukweli venye kunaendelea, si ndio Kamjoro?
Mm. Ni ukweli.
Kabisa. Sasa sisi tunakuwa wera, alitupea radio na hiyo mashine ati tumlipage ati 1500 kila siku.
Mm.
Na iwezekane
Kila siku ati 500.
1500.
1500 good.
Sasa Hiyo 1500 kila siku, kama sisi wenyewe tunakosa hadi pesa hizo, pesa hata ziwezi tosha.
Hata ya kukula inakosekana.
Imagine ati tumpatie 30K ati hata ulizi mambo ya redio.
Ati goja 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 niwaambie venye kuliedaga.
Eh.
Jio mafans wajue hii story yenye tunaongea venye kuliedaga.
Eh. Ehe.
Sisi Chokora za Kanairo as a team. Unaelewa?
Nasikia, nasikiza as a team.
Chokora za Kanairo as a team. Tunaendaga mtaani tukiwa tumejipaka, tulikuwa tunaenda mtaani tukiwa tumejipaka kitu ingine ya black tunajipakanga, tukiwa na bogi ingine, tukiwa na wewe.
Mm. Eh.
Sasa tukapeana, yani Chokora ya Kanairo juu anajulikana, akapeana mashida zetu social media, kwa social media.
Sana sana.
Wakati alipeana mashida zetu, tukaulizwa venye tunaweza taka kufanyiwa, tukasema tunataka speaker kubwa ya kuingia mtaani, ndio ukipiga kigosho watu wanakupatia mtu akifurahishwa na venye unafanya, tunafanya, watu wanatupatiaga kitu.
Pika. Kitu. Si ati. Eh. Eh, wanatupea za githeri.
Yaani wana support talent.
Si ndio?
So wakati tulipeana mashida zetu tukaweka kwa nini, kwa social media, Njuguna anapeanaga namba yake always, ndio anatumiwa pesa.
Uh-huh. Si ati.
Akitumiwa pesa, wakati alitumiwa pesa, na hata kwanza alishaitumiwa pesa na Esther Mugure. Ndio Esther Mugure si unamjua?
Si ati. Esther Mugure na hata kama simjui
Ule madhe wa USA na anasaidiaga watu sana Kenya.
unaniambiaga.
Akatuma pesa Dennis Njuguna, tukaenda na yeye na majamaa wengine, tukaenda tukapata hiyo mashine. Mahali tulipata tukapata hiyo mashine.
Kupata hiyo masi. Eh.
Njuguna sasa ni kama alibarikiwa na Mungu. So YouTube inamlipaga.
Eh, YouTube si ati.
YouTube mafans, Njuguna analipagwa na YouTube, na of which sitaki kujua ni pesa ngapi analipawa pesa ngapi na YouTube. So Dennis Njuguna tulienda tukachukua machine tukaanza kazi. So tukaanza kuingia kazi tukiwa na yeye na majamaa wengine hapo, akina Kuria, akina na watu wengi sana, akina Kashupa, si unaona?
Na akina Kuria. Eh.
Tukaanza kuingia job, tukaanza kupiga kigosho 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 kigosho. Kwanza hata kuna majamaa wengine washaondokea kwa hii group.
Si ati
Kama kuna wengine wamejitoa juu ya kuonyeshwa madharau, wengi wengi sana wametoka kwa hii group.
sana.
So haina haja, haina.
Sasa sisi ati ndio sasa wa mwisho, ati sasa ndio tunataka kumaliziwa.
Sasa sisi ndio wa mwisho.
How come hii group ni kuisha inaisha, na sisi hatuwezi kubali hii group iishe.
Sisi tunataka kuzama, hata sisi tunazama. Hata kama ikiisha, hata kama wacha, hata ikiisha siishe.
Hata kuimaliza
Ikiisha na sisi tukua tuna kitu tunafaa, tukua kuna kitu kingine tunafanya.
tunafanya. Sasa juu sisi si pali huwa tunasaidikia ni tukienda show hapo ndio tunasaidikia, lakini yeye anataka tu kukaa na radio anaiweka tu, hawezi tupatia.
Anakulia. Sa so goja nimalize.
Maliza.
Tulichukua radio. Yeye hataki kuingia kazi.
Tulichukua.
Akatupatia radio akatuambia, mimi sitakuwa nikiingia wira, nyinyi endeni wira.
Wera
Na hii mashine yenye nampatia juu ni yangu na si amenunua. Ni yule madhe wa USA amenunua, ama watu wamechagashaga pesa, anapeana namba huko, anapeana namba kwa social media, pesa inatumwa, pesa inatumwa, ingine anakula, ingine sasa yenye inabaki tukachukua mashine. Sasa akatuambia sisi yeye hataki kuingia wira. Sisi tuingie wira, tukimpigia simu akuja wira anasema yeye hataki kuingia wira, sijui amechoka, sijui nini, juu anapata pesa ya YouTube. Lakini ile pesa yenye sisi tunashida tukisanya siku mzima ama ile masaa yenye tumeingia kazi, anatuambia mimi sitaki kujua. Kila siku kila siku tuwe tunampatia do ngapi?
1500.
1500. Saa tukaendelea kumtumia pesa. The next after 1 month or 2 month, si tukaenda Kigosho tukiwa na tukaenda na huyu Safara Mato. Mimi kamjoroka University tukaenda na Safara Mato wira. Tukienda wira, tulienda mahali kunaitwa aje? Keno. Keno iko kaunti gani?
Keno ya Murang'a.
Iko kaunti ya Murang'a. Tukaenda Murang'a. Simu yangu na mimi mafans, mimi naongea tu ukweli. Venye tu mtu anaongeaga ukweli, venye kulienda.
Venye kulienda.
Juu mimi hakuna venye mtu anaweza ishi kushida akiwatumia vibaya na nyinyi mmenyamaza, na wenye tunakuwa nao kwa group wanaogopaga kusema.
Si ati.
So sisi tumeamua hatutanyamaza tena.
Sasa sisi tumeamua si ati hatuwezi nyamaza tena.
Wacha tuongee, mtu ajulikane kwa roho yake, venye anasemaga ameokoka ajulikane hajaokoka.
Hajaokoka.
Juu mambo yenye anafanya ni ya unyama, yani ni kama si binadamu.
Si ati.
Ukimpigia simu ananitusi kama mtoto.
Si ati.
We unasikia akiongea aje, anakutusi kama Kama mtoto, eh?
Imagine anakutusi tu kabisa. Yaani mali amefikia, anaona amefika kiwango ya yani kutusi na kudharau wao wengine hao watu wenye tunakuwa kwa group.
Ametumia watu wengi sana.
Yaani kutumia watu alafu unaanza kuwatusi vibaya. Sasa sisi tunaenda wera. Najua sasa zile tunaenda wera hapo ndio tunataithikira ama ni aje?
Yeah, si ni ukweli?
Tunaenda tunapiga show hivyo tunapata, yani atakagi tukienda show ama ni aje?
So wakati alitupatia machine tukaenda na mimi na yeye wira, si ndio? Wakati tulienda Keno, simu yangu tulienda kukula kwa hoteli fulani, simu yangu ikaibiwa. Wakati simu yangu iliibiwa, mi nikaenda kushughulikia simu juu nilijua mtu mwenye aliniibia. Mi nikaenda nikaanza nikaandikisha mambo ya simu, nikaambiwa simu nitapata nini. Kwa sababu tulikuwa na shughuli mingi, mimi nilikuwa na shughuli mingi ya kutafuta simu, nikaamua kufanya aje? Kukuachia nini?
Kuniachia redio.
Na unaongea pole pole. Nikaamua kukuachia machine, nikaamua kukuachia machine, nikakuachia radio na ukaendelea na mbele na wira.
Nikaendelea na
Mimi nikaenda kushughulikia simu yangu.
kwenda kushughulikia simu. Kwanza ukarudi Nairobi.
Nikarudi na Kanairo.
Si ndio?
Sasa mimi tukaanza kupigia nani, Njuguna akanipigia simu akaniuliza, kwani mashini yangu iko wapi? Nikamuuliza mashini iko na Safa na Mato.
Iko na mato.
Wewe unaachia mwizi, unaweza achia mwizi speaker.
Imagine ananiita mwizi juu ati mimi nimeacha machine.
Sijui nini, sijui nini, sijui nini. Sasa mimi kusikia anakuita mwizi, sasa mimi ndio nikakuja nikakutafuta.
Sasa
Nikakwambia unajua aje, mimi Njuguna ameniambia wewe ni mwizi, tuende turudishe mashini yake.
yake
Kwenda kumpigia simu ako mteja. Kwenda kumpigia simu tukaona wacha juu achukui simu, wacha tumtumie pesa.
sio pesa.
Tukaenda tukamtumia 800. Akasema kaa si 800, kaa si 1500, hiyo pesa tukae nayo hata.
Hataki.
Ndio hapo alienda kwa police station, akaenda pale nini ni Kasarani, akaenda akaandikisha, akasema si tulimuibia machine,
Kasarani. Akituitaga wezi.
si tulimuibia machine, akaandikisha Kamjoroka University, Safa na Mato ni wezi, akapea CID 20,000 tutafutwa ndio tuende jela.
Si ati.
Ni kweli?
Ukweli.
Tutafutwa ndio tuende jela.
Imagine, just imagine.
So sisi tukaogopa tukasema na sasa tunatafutwa tutafanya aje?
Sasa sisi tuko si kabisa.
Sisi tukaona aje hatutatokelezea mtaani.
Hatu
Tukienda kutokelezea mtaani tutashikwa.
si ati.
Lakini si wezi.
Si ati. Ya sisi sio wezi. Anasema si ni wezi.
Sasa kitu yenye ilifanya tuogope, mafans, kitu yenye ilifanya tuogope, sisi tunataka job lakini hatunaga ile pesa ati unaweza pea mtu hiyo pesa.
Si ati. Si ati.
Yeah, Dennis Njuguna akasema aje? Sisi hata tuende wapi lazima atatushika siku moja. Na kama hata kama tutamrudishia, tutaenda kumpelekea machine. Tumpelekee machine, tuende tukiwa tumeshika 30,000.
Just imagine. Sasa hiyo 30K ina
Sasa tukasema tutarudisha machine, yes, na tumrudishie. Sasa hii 30,000 tutatoa wapi tumpatie? Hatuna do. So it means tukikosa ile 30K tutashikwa tuwekwe ndani mpaka tupate hiyo pesa.
si ati. Sasa yeye anataka sisi tu ati tuende tuishi jela na hakuna mahali.
Sisi hatuna haja na mashini ya mtu. Anasema mashini ni yake lakini ni ya group. Hata hatuwezi kataa nayo.
Si ati. Si ati.
Mashini iko. Na tunaweza kupatia mashini yako.
Si ati.
Lakini mambo ya kusema 30K sijui nini sijui nini, unapea makarao pesa wakuja washike bro yako, bro yako ni mwizi, mimi ni mwizi, nikijaribu kuelezea tuongee hii mambo iishe. Unasema hakuna kitu tunaongea na wewe. Unajua hakuna haja ya kushinda tukiongea kwa social media.
Si ati.
Lakini kuambia tuongee na wewe tusikizane, unakataa. Sasa tufanye aje?
Hiyo ni shida tu. Ukienda kuongea na yeye hiyo ni matusi.
Tuache tuongee kwa social media ndio watu wajue venye uko na wajue kama sisi ndio wabaya ama ni wewe mbaya.
Si ati. Venye kunaenda. Si ati.
Eh?
Sisi ni wapi tuko na makosa sisi?
Watu wengine nikuulize, mbona watu wengine wanaenda kaa anatoka kwa group? Unaona huyu, unaona huyu, huyu anatoka, unaona huyu, huyu anatoka. Ni watu wengi sana wametoka kwa group na ni juu ya mateso. Dennis Njuguna, acha tukuambie, wacha mimi nikuambie kama mimi Kamjoroka University. Mimi umenikasirisha sana. Nilikuwa nimekupea respect na mimi ni mzae kukuliko buda, alafu unitabuagi. Eh? Unitabuagi. Wacha kucheka brother. Eh?
Ni kweli.
Unitabuagi, unaona kama mimi ni mtoto ama ni nini? Mimi nimekomaa akili zangu. Si kusema ati juu uko na talent ati unakalia wale wengine, ama ukibarikiwa na Mungu unaona watu wale wengine kama sio watu. Hata mimi ni binadamu bana. Hata mimi niko na talent brother, na huwa sionyeshagi watu maringo. Usirigie watu juu juu kesho yako venye itakuwa.
Si ati.
Mi nasikia sana kwa roho yangu vibaya na mambo zingine mingi sana siwezi ongea hapa kwa social media. Zenye umewahi fanyia group, zenye umewahi tufanya. Eh? Ama hebu mwambie kitu tukimaliza.
Mimi kwanza kitu ya kwanza yenye naweza sema, hii mambo ya group sisi hatuwezi kubali hii group iishe. Hii group mali ilianzia hadi saa hii imefikia. Kwa hivyo sisi hatuwezi kubali hii group.
By the way hata kuna difference ya cukura za Kanairo na cukura ya Nairobi.
Si ati cukura ya Nairobi ni yeye na sisi ni cukura cia Nairobi ama ni aje? Kwa hivyo sisi kazi yeye alibadilisha jina, si ati.
Si alibadilisha jina pale kwa YouTube.
Ni kweli?
Akaandika yeye anaitwa, akaandika cukura ya Kanairo, ilikuwa cukura za Kanairo. Ameandika cukura ya Nairobi. Sasa sisi hata tukiandika cukura cia Nairobi kwa YouTube shida iko wapi?
Hakuna shida. Kwa hivyo sisi kwa hii group hatuwezi kubali hii group iishe. Na hiyo ni kitu tumekata. Kwa hivyo hata hivyo unasema sisi ni wezi, sijui tumeiba redio, hata sijui nini, unataka 30K, 30K kaa sisi wenyewe hata mali tumekaa, hata ukiangalia sisi ati ni venye tuko na pesa.
Tunatoa 30K wapi? Hata kukula hatupati. Tuko kwa msitu bana. Ai.
Sisi pesa tuko na, kama hadi unalipa CID ati watutafute.
Watutafute.
Sasa kama mimi kaa brother yako sasa wewe.
Ah, wewe huna huruma na sisi wewe.
Sasa unatusaidia na nini sasa?
Ah.
Wewe ni brother yangu hata hutakai kunisaidia. Yaani unataka tu tumaliza tu hivyo, lakini sisi hatuwezi nyamaza, hiyo ni kitu tuwezi kubali.
Na kuna mzee alisemanga, kuna mzee alicomment kwa video akasema ati this guy he will use you up to the end, awatumie vibaya then awadump kama tissue.
Si ati na hiyo ni kitu sisi hatuwezi kubali.
Of which huyo mtu hatutasema, huyo mtu hatutasema ni nani, lakini
Hiyo ni kitu iko. Na hii ni serious. Watu wenye wanaona kama ni comedy, hii sio comedy tuna act. Hii ni kitu serious.
hii ai ai ai
Hapana, na hii ni kitu hatuwezi nyamazia. Hapana.
hatutanyamaza.
Sisi ati wakati tunaenda kufika mwisho hivyo hatuwezi kubali kuisha. Hapana.
Ai, hapa mtu
Na tunataka kumalizwa na mtu na mwenye tulianzia na yeye. Hapana, hatuwezi kubali.
mzee akupeleke jela
Hapana. Sasa kama sisi anatutafutia CID, analipa pesa, sisi tutafutwe. Sasa ati sisi tukiwa tuko kwa gori ati tumeiba redio na sisi hakuna redio tumeiba.
20,000 elfu.
Redio iko.
Ai, radio iko bana, 30K tunatoa wapi?
Sasa anatutisha elfu 30K tunatoa wapi sisi? Na sisi tunatokea tu tunapiga show hivyo.
Eh. Na tena nataka kufikia pesa yenye tunatafuta na analipa kwa na YouTube.
Just imagine.
Kwani sisi tutaisaidikia wapi man?
Sasa sisi tutasaidikia. Yeye ni mwenyewe ndiye analipwa, lakini sasa sisi tutasaidikia wapi? Si akitu hiyo tuwezi kubali.
Ah, hiyo wacha afadhali sasa Dennis Njuguna, afadhali sasa tukosane na wewe.
Hapana. Hii ni kitu tunafaa kuongea, watu wajue, si ati mimi ka Safara Mato kwanza natokea mtaani, lakini kuna watu wenye wananijua na kuna wenye wanijui.
Ah.
Na wenye wananijua bado kuna mambo yenye wajuagi.
Yes, si Mungu.
Hali ya kwamba hapana.
Tulienda ushago huko, tukaenda ushago tukajenga kwao, tukamaliza mpaka kwao. Ah, lakini wacha niache kuongea hiyo maneno. Lakini Dennis, ujue sasa wewe yani unaona kama sisi ni wajinga sana. Yani kwani unatubebaga aje man? Unatubebaga aje Morio? Ukijua venye tumeaiteseka nini nini, ati kwanza mtu lazima akule lunch ukitaka wewe. Ah, hii mambo hii, mi nimejam sana bana. Venye unataka kufanya wewe fanya venye unataka kufanya. Kwani jela ilitengenezwa nani?
Sasa kama sasa just imagine unaweka maisha yetu kwa goli.
Tupeleke jela. Tupeleke jela.
Sasa kama unataka kutupeleka si hatukatai, juu redio iko.
Kwani tupeleke jela?
Sasa hii mambo ya 30K hiyo hatujui kwa sababu sisi tunaenda tunatokea mtaani tunatafuta tukipata hata kama ni 1000 kwa siku, bado kwenye tuko bado tunapiga show ni mbali.
Ati ai. Kwani yeye nikuulize,
Sasa ni gani tunaweza mpatia na ni gani tutatumia?
kwani yeye amewahi kula pesa ngapi za wenyewe? Wewe umewahi kula pesa ngapi za wenyewe?
Mingi sana. Si ati wewe unatukasirisha sana wewe, si ati wewe.
Eh? Wewe umeokoka lakini matendo zenye unafanyaga si ya binadamu.
Ile mambo unafanya si mambo ya si hapa, hiyo si ya binadamu, hapana.
Unaga huruma hata venye unaongea, venye unaongeleshaga mtu, hata mtu akikubembeleza ni ujinga tu tunafanyaga.
Hapana. Si ati mtu akijaribu kuambia wewe utakai kuambiwa kitu, unataka tu watu wakusikize tu.
Ah. Utakai kuambiwa kitu.
Sasa sisi baada ya kukuambia tu hivyo juu tu utakai kuambiwa, wacha tu tukuambie tu saa hii, hapana.
Na hatakagi mtu mjanja, anataka mafala.
Hii mambo hatutakubali tena.
Wewe utakagi mtu mjanja, lakini wewe utajua sisi si mafala.
Sasa utakuwa ukiambia kina nani?
Sisi tulikuchanuka bana.
Si ati ulikuwa unatuambia sana, lakini sasa utakuwa ukiambia kina nani?
Eh. Hawa wenye uko nao kaeni na wao, lakini kama yeye ni wewe usaidizi wangu, wacha ikae, wacha mimi niangalie Mungu. Mungu ndiye anasaidia mtu. Na Mungu ndiye anajua kesho yako, Mungu ndiye anajua kesho yangu, na ndiye anajua kesho ya Safara Mato.
Si ati.
Na tumemaliza, fanya venye unataka sasa.
Si ati.
Si tumesema ndio watu waseme wakiangalia hapo makosa ni yangu ama ni yako.
Si tumekubali venye tu itakuwa, si ati. Alikuongea.
Makosa ni yetu ama ni yake.
Tunataka kujua mahali makosa yetu iko.
Ndio maana tumesema tuongee tu hadharani.
Atijua tu kumtumia pesa, ati kila siku tumtumia 1500 1500 na ni kuhaso.
Ah.
Kwani gari
Ni kwazo tuna haso, inaenda hivyo inakosa, tunakosa kabisa.
kwani na mtu wa duthi anawekaga 500 kwa siku?
Eh.
Akipewa duthi na mtu anaweka 500. Wewe unataka 1500 na unaona venye kumekauka. Eh?
Eh.
Ah, tumemaliza.
Hiyo tumeshamaliza hiyo. Si hatuwezi kubali tena.
Thank you guys, but tumejam sana na Dennis Njuguna cukura ya Kanairo. Amekuwa akitumia group vibaya, amekuwa akitutumia vibaya, na sio sisi tu, ni wengi sana ametumia vibaya, lakini wanaogopaga kusema.
Si ati sana sana kwanza.
Lakini sisi leo tumeamua hatutanyamaza.
Si ati atakagi mtu mwenye anaweza sema, lakini
Atakagi mjaja, ukionekana kama unataka kutengua mambo yake, anakuondoaga polepole.
si ati kwanza anakuoda ndio maana unaona watu, hata sio watu wengi wanakuwa kwa group.
Si watu wengi wanakuwa kwa group.
Watu sasa si ndio tumebaki hivyo na bado nakulia bado.
Si tumetoka.
Sasa lakini sasa sisi tumeamua kusema tu kweli, hapana. Kama ni kutoa mtu, hata mimi niseme chenye iko. Juu atakagi watu waseme hapana.
Lakini Safara Mato naweza kuambia juu he will remain as your brother, atakuwa ni brother yako.
Sababu niambie. Si ati ni kweli.
Wewe kitu yenye unaweza fanya ni msamehe juu hata hii kukosa kuwa brother yako.
Eh. Ah,
Unajua mimi goja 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 kiasi, goja kiasi.
sikatai. Sasa unajua sababu sema
Mimi tunaweza kosana na yeye na hatuwezi rudiana na yeye, lakini wewe mmetoka kwa tumbo moja. Kwa hivyo wewe unaweza msamehea na umwachie Mungu.
Si ati hapana, kaa yeye mwenyewe anasema kabisa hata mimi hata sio brother yake. Ananiambia tu hivyo tu.
Anakukana.
Nikisikia tu ati yeye si brother yangu. Sasa ukikaa na brother yako na unajua wewe, mimi najua vizuri yeye ni brother yangu. Lakini yeye akiniambia yeye si brother yangu, sasa wewe unaweza niambia aje ati ni mambo ya msamaha?
Hivyo
Alafu ananiweka kwa goli bado. Anasema ati si niwezi tumeenda na radio ati tumlipe sijui pesa 30K. Sasa ndio tunasaidiana wapi?
Na sisi siwezi na hatujaiba.
Sio radio tumeiba, radio iko.
Iko. Lakini waitisha pesa dhati.
Sisi kuiba tumeiba.
Na ndio maana jamaa anaitagwa nani?
Sasa mambo
Safara Gathimiti.
Safara Gathimiti, bas.
Safara Gathimiti alitumiago tu hivyo hivyo.
Mi mambo ya Safara Gathimiti.
Safara Gathimiti aliachiago tu hivyo hivyo.
Mi mambo ya Safara Gathimiti unajua? Mambo ya Safara Gathimiti ni hiyo ni mambo ingine kando, kwa sababu unajua mtu akijitoa tu hivyo, unajua Safara Gathimiti alijitoa tu hii, alijitoa tu hivyo na Mungu akaenda akambariki.
Hivyo.
Unaona sasa?
Akambariki.
Sasa mtu mwingine akijitoa, lakini Njuguna atakagi mtu mwenye anatakaga tu kutumia mtu.
Tutaki. Njuguna wewe, acha wewe.
Hapo hii ni kutumaliza kabisa. Hatuwezi kubali mtu akumalize.
Wewe, mimi ni mzae, mimi ni mzae wewe.
Unaona mtu anakumaliza kabisa kabisa na hana haja nawe kabisa. Sasa mimi kama brother yake hivyo, imagine just ananiambia hata hana haja na mimi, hata mimi sio brother yake. Ai, mimi kwanza hiyo mambo inanisinya sana sana kwanza.
Na hujaimkosea.
Mimi sijai nimemkosea na nini sasa? Mambo yake tu ni kunitusi, ananitusi tu. Chini mimi ni mwizi, sijui nini, matusi ingine mbaya. Hiyo kwanza hiyo
Unaweza lala nje akiwa na nyumba.
Just imagine huyo unakula akitaka kwanza mkiwa na yeye.
Unaweza lala nje, unaweza lala nje.
Sasa sisi tunasaidikiaga tukienda show.
Unaweza lala nje kwa street ukiwa na yeye hapo.
Si ati
Usipeleke uchafu kwake ama wacha tufikishe hapo bana.
hapana. Ima.